Anauliza swali Muislam, nini maana ya umra, nini maana ya hija? Umra ni katika lugha ni aziyara. Aziyara yani kutembelea, kutembelea ndio maana ya umra kilugha. Kwa hiyo kisheria ni kutembelea nyumba tukufu ya Makka, Kaaba, kwa kuizunguka mara saba na kutembea baina Safa na Marwa mara saba. Kabla yake ukiweka nia utakapofika miqat, hapo umra yako inakuwa imetimia. Ndio nguzo za umra. Ukiongeza tena mambo ya sunna, mfano kusali baada ya tawafu zile saba rakaa mbili. Ukifika pale Safa na Marwa unaomba dua nyingi, ukifika kwenye tawafu unaomba dua nyingi, ukiweka ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Na kunyoa pia au kupunguza nywele, hiyo ndio inakuwa ni umra kisheria. Ama hija, alqasdu, hija yenyewe ni kukusudia, yani kunuia. Kunuia kwenye sheria ni kunuia nyumba tukufu ya Makka, kunuia kwenda kuitembelea, unaweka nia ukifika miqat, kwenye ile mipaka, na unafanya moja katika hija tatu, atamattu au alifrad au alqiran. Atamattu unavyoifanya yenyewe, ukifika pale kwenye miqati unanuia. Samani, hili swali linaweza kuwa limeulizwa kabla ya hija, lakini nimekuja kujibu baada ya hija. Nimekuwa nimeziwiliwa na mambo yasiyo mtu hawezi kujiweka mbali nayo. Nimeshikwa na mambo ambayo makadara yamenilazimisha nichelewe, lakini ala kulli hal faida zinaendelea mpaka miaka yote. Kama imekosekana leo huu mwaka, huenda mwaka kesho mtu akafaidika. Kwa hiyo hija ukifanya tamattu, tamattu maana yake ni kuburudika, ni hija nyepesi, lakini ina thawabu nyingi na ndio bora kuliko zote, ala asah min aqwali ulama. Fika pale Makka utafanya tawaf, utafanya umra, yani tawaf pale kwenye Kaaba mara saba na Safa na Marwa, unafika unanyoa au unapunguza nywele, unangoja mpaka tarehe 8. Ukipunguza nywele afu unakuwa halali, unavaa nguo zako kama kawaida, unatumia kila kitu ambacho kilikuwa ni haramu kabla ya hija, unanyoa, unatumia mafuta uzuri, unavaa nguo zako za kawaida. Kama uko na mke wako haina neno, ni halali yako. Aha. Kisha ikifika tarehe 8 yauma tarwiya, unaelekea Mina. Kutoka Mina utaenda Arafa tarehe 9. Kutoka Arafa utaingia Muzdalifa usiku wa tarehe 9. Ukiamkia asubuhi utaenda kufanya tawafu al-ifadha, na ukitupa mawe, unafanya tawafu al-ifadha, unafika unanyoa, unachinja pia, unabakia pale Mina siku tatu zingine au mbili. Ikiwa unaenda kufanya qiran, unaenda na kipando, unaenda na mnyama na yenyewe unachinja, lakini na ifrad hautachinja. Lakini tofauti ya qiran na ifrad ni kwamba qiran unachinja, ifrad hauchinji. Na tofauti ya qiran na ifrad na tamattu ni kwamba qiran na tamattu okay, hautakuwa halali, utabakia na nguo zako za hija mpaka siku utamaliza hija. Na yako mambo yengine mazuri mazuri unaweza kufanya kwenye hija, adhkari nyingi, dua nyingi Arafati, Qur'ani nyingi Muzdalifa. Fa idha afadtum min Arafatin fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram. Kisha pako tawafu al-qudum, tawafu ya kufika, ya kusalimia. Ukiwa kwenye ifrad, ukiwa katika qiran utasalimia, sio lazima. Ni vizuri ukifika pale Maka utufu bila kufanya sa'i na Marwa, Safa na Marwa. Naam. Kuna mambo mengine ya sunna mengi tu, kusoma Qur'ani Mina sana pale, mawaidha, na ukiongeza siku tatu kwenye tawafu, afwan kwenye Mina pale zile siku tatu mpaka tarehe 13 ndio bora, na ukifanya tarehe 12 sawa inakubalika, lakini ucha Mungu sana ni tatu. Faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa.
Mcha Mungu ndio anafanya siku 3 pale Mina. Hapo hija utakuwa umemaliza kwa ufupi kabisa. Wallahu alam.